Siku ya Jumamosi wiki iliyopita hadi watu 7 usiku wa kuamkia leo Jumanne. Hata hivyo, serikali ya Rwanda imetangaza mikakati mikali ikiwa ni pamoja na kufunga shule, makanisa na mahali pengine penye mikusanyiko ya watu wengi.
Ugonjwa huu umeingia hapa nchini Tanzania.
Serikali imefunga shule zote kwa siku 30 kuanzia leo hii Machi 17, 2020. Akizungumza na vyombo vya habari jioni hii, waziri mkuu amesema kuwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia itafanya marekebisho ya ratiba kwa wale wanaotarajiwa kufanya mitihani tarehe 4 mwezi Mei, itasogezwa mbele kadri ya matokeo yatakavyojitokeza ili nao wapate kusoma kwa kipindi kile kile kilichokubalika na ratiba hiyo. Lakini pia serikali ya Tanzania imesitisha michezo yote inayohusisha makundi ya watu kama vile Ligi Kuu ya Tanzania, Ligi ya Daraja la Kwanza, Ligi Daraja la Kwanza, lakini pia michezo ya shule za msingi UMITASHUMTA na michezo ya shule za sekondari UMISETA pamoja na michezo ya mashirika mbalimbali.
Pamoja na hatua ile ya kusitisha mbio za mwenge, bado serikali imechukua hatua kadhaa za awali ili kuweza kukabiliana na tatizo hili. Hatua ya kwanza ni kuzuia mikusanyiko yote mikubwa ya ndani na nje isiyokuwa ya lazima, imesitishwa kuanzia sasa, na mikusanyiko hiyo ikiwemo na uwepo wa semina, washa, makongamano, matamasha mziki, mikutano mbalimbali ikiwemo shughuli za kisiasa, mahafali za shughuli na shughuli nyingine zote za kijamii ambazo sio muhimu. Zote hizi zimesitishwa. Lakini pia tumefunga shule zote za awali, shule za msingi, shule za sekondari mpaka kidato cha sita, na zitafungwa kwa muda wa siku 30 kuanzia tarehe ya sasa, kuanzia tarehe ya leo tarehe 17. Na wizara itafanya marekebisho ya ratiba ya kidato cha sita ambao wanatarajiwa kufanya mitihani tarehe 4 mwezi wa 5. Watakuwa na muda mfupi, kwa hiyo itasogeza tena mbele kadiri ya matokeo yatakavyojitokeza ili nao wapate nafasi ya kusoma kwa kipindi kile kile kilichokubalika kwa mujibu wa ratiba hiyo. Lakini pia tumesitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu kama vile Ligi Kuu ya Tanzania, Ligi Daraja ya Pili, Ligi Daraja la Kwanza, lakini pia michezo ya shule za msingi UMITASHUMTA, michezo ya shule za sekondari UMISETA, pamoja na ile ya mashirika ya umma ambayo huwa yanapangwa kuwekwa kwenye ratiba kila mwaka. Kwa michezo yote hiyo imesitishwa kwa kipindi cha mwezi mmoja. Kwa hiyo Wizara ya Habari na Utamaduni na Michezo yenyewe itawaandikia mashirikisho yake yote ya michezo ili kuwaambia kwamba katika kipindi cha mwezi mmoja hiki watatakiwa kusimamisha ratiba hizo kwa michezo ambayo inachezwa katika kipindi hiki. Hatua nyingine ni kuwataka Watanzania wenye safari zisizokuwa za lazima kwenda nje ya nchi zenye maambukizi wanashauriwa kusitisha safari hizo, na pale ambako wanaona ni muhimu basi kupitia vibali vyetu vinaweza vikatoa nafasi hizo za kwenda huko nje, lakini kwa sasa wanashauriwa sio lazima waende huko nje. Lakini pia tunatoa wito kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wahakikishe maeneo yao yote yanafuatiliwa kwa karibu na kuhakikisha kwamba wanafanya uchunguzi wa mara kwa mara kwa wageni wanaoonekana kwenye maeneo hayo, lakini pia kwa Watanzania wote ambao wanaonekana kuwa na dalili za aina hiyo, ili kuweza kuwapeleka kwenye vituo vya huduma na kuweza kupata huduma.
Chama cha Mapinduzi CCM kimetangaza kusitisha shughuli na mikutano ya chama hicho ikiwa ni kuchukua hatua kukabiliana na virusi vya korona ambavyo tayari kisa cha kwanza cha mgonjwa huyo kimeripotiwa nchini. Akitangaza uamuzi huo mbele ya waandishi wa habari, katibu mwenezi wa CCM Humphrey Polepole amesema hatua hiyo pia itahusu mikutano ya bunge kwenye majimbo yao. Polepole amesema chama hicho kitatoa taarifa ya kuendelea kwa mikutano hapo baadaye watakapopokea marekebisho au maelekezo kutoka serikalini.
Vyama vyetu ni taasisi za umma, ustawi wake ni umma. Kama tunaupenda umma, basi chama kinaelekeza Tusitishe shughuli zote ambazo zina asili ya mikusanyiko ya ndani mikubwa, narudia tena, mikusanyiko ya ndani mikubwa na mikusanyiko ya nje, kwa maana ya mikutano ya hadhara, mpaka pale tutakapokuwa tumepewa maelekezo mengine na serikali.
Jana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe alitangaza kuwa chama hicho kitaanza mikutano ya hadhara nchi nzima ifikapo Aprili 4 mwaka huu. Taarifa.